Hoja moja ambayo ilisemwa sana ni pendekezo la kuongeza tozo ya shilingi 50 kwenye mafuta kwa ajili ya kutunisha mfuko wa maji na kukamilisha ujenzi wa vituo vya afya na zahanati vijijini. Niseme tu kwamba hili ni pendekezo ambalo lina lengo zuri na serikali inalipokea. Hata hivyo, ni vema kutambua kwamba kufuatia kupungua kwa bei ya mafuta katika soko la dunia, gharama ya mafuta yote ambayo tumeagiza kama taifa kutoka nje imepungua kwa takribani asilimia 20 na imechangia kushuka kwa mfumuko wa bei. Na sasa mfumuko wa bei uko asilimia 5.2. Na mwenendo huu umeleta ahueni kwa maisha ya wananchi wetu walio wengi. Lakini hata hivyo, serikali imeamua kwamba kwa wakati huu hatutaongeza tozo kwenye mafuta ili wananchi waendelee kunufaika na huo unafuu wa bei ya mafuta. Ni wazi kwamba ongezeko la tozo katika mafuta ya petroli na diesel litasababisha kupanda kwa bei ya mafuta, jambo ambalo litaongeza gharama ya uzalishaji, usafirishaji na usambazaji wa chakula na bidhaa, ikiwa ni pamoja na vifaa vya ujenzi na huduma nyingine. Lakini waheshimiwa wabunge, napenda niwaambie pia kwamba wataalamu wa uchumi wanashauri kwamba katika kipindi ambacho kuna uwepo wa bei ndogo ya mafuta, ni bei nzuri kwa nchi kuwekeza hususan katika miundombinu, viwanda ambavyo ni energy intensive na kuendeleza ujuzi na teknolojia. Kwa hiyo ndiyo sababu serikali inaona kwamba ni busara zaidi badala ya kuongeza tozo kwenye mafuta tujielekeze kuongeza bajeti ya kutekeleza miradi mikubwa ya miundombinu ya usafirishaji, nishati na elimu sambamba na kutumia pesa zilizopangwa kwa ufanisi zaidi.